Mbunge wa Viti Maalumu Mkoa wa Pwani Zainabu Matitu Vulu Novemba 28 amefanya ziara ya siku moja ya kukagua miundombinu ya shule ya msingi inayojengwa katika gereza la Kigongoni wilayani Bagamoyo mkoani Pwani ili kujionea namna ya ujenzi wa shule hiyo. Akiwa shuleni hapo akiambatana na viongozi mbalimbali, Vulu amekuwa na haya ya kuelezea.
Kulima mboga mboga, sawa, mtenge eneo la mboga mboga, mtenge eneo la labda mifugo ya kuku. Mwisho wa siku wale watakaokuwa na madarasa ya ziada watakuwa hawana shida tena ya kutafutia wazazi walete chakula shuleni. Chakula kitakuwa kinatoka hapa hapa ambapo wenyewe mnazalisha. Na pia ikiwezekana kama kuna uzalishaji wa miti, miche, basi ni vizuri pia ikaanza kupandwa sasa, ili baada ya miaka michache inayokuja watoto wanaweza kupata matunda hapa hapa. Kwa hiyo wanasaidia kutengeneza kuwa na lishe bora kwa wanafunzi na hata walimu wanaosomesha, kwa sababu na wao wanahitaji wawe na afya nzuri waweze kuwasomesha watoto, na watoto wakiwa na afya nzuri wanaweza wakazingatia elimu wanayopewa darasani. Niwapongeze sana na nipongeze kwa serikali ambayo imekubali hiyo eka 9 iweze kuendelea kutengenezwa shule. Wenye viti mmeshaanza kazi, mmeshapishwa jana, leo mko kazini.
Wameshahamishwa juzi.
Juzi, leo mko kazini. Hongereni sana. Basi mimi nashukuru. Nyumba ni choo.
Tumeshaanza kukaa vikao vya kuandaa maandalizi ya ujenzi wa choo na muda wote kuanzia sasa hivi, pengine wiki ijayo tutaanza.
Sawa, mimi bado naendelea kusema niko pamoja na wewe kama kuna chochote cha kuongezea. Sipendi kutoa ahadi ambayo baadaye nikachelewa, lakini ahadi yangu ni kwamba tuko pamoja.
Ni kweli.
Ikiwa na chochote tuambizane, tutafanya kwa pamoja.
Sawa, asante.
Asante. Naona darasa moja tayari, kwa hiyo bado ofisi.
Moja tayari. Kwa hiyo upande jengo hili lina madarasa manne na jengo lile kule lina madarasa matatu.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Nashukuru.
Haya, asante.